Mtazamaji wangu, ni mimi yule yule mkurugenzi wa Teta New Brand, lakini leo nakuja kivingine zaidi. Mimi leo ninakuja kama mama ambaye ni mkurugenzi, lakini katika siku hii ya leo mimi ninaadhimisha siku yangu ya kuzaliwa, yaani kumbukizi, happy birthday. Nilizaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka dash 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 dash. Kwa hiyo leo ni siku yangu ya kufurahi pamoja nawe mtazamaji wangu, ili uweze kujua kwamba na mimi nilizaliwa. Kwa hiyo leo ndio siku yangu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo nimeona nifurahi, ni share pamoja nawe katika furaha hii ya kufurahia siku yangu ya kuzaliwa. Nitafanya nini leo? Leo mimi ni kupumzika tu katika bustani yangu. Nitapumzika, nipo katika mapumziko ya bustani ya nyumbani kwangu, nikibarizi upepo mwanana na familia yangu, na nikaona kwamba nisifurahi peke yangu, basi ngoja nijumuike na wewe mtazamaji wangu ambaye umenizoea katika matangazo mbalimbali ya kazi zangu za Teta New Brand. Sasa leo mimi mkurugenzi niko katika kufurahia mwaka wangu wa kuzaliwa. Basi pamoja na kwamba niko katika kufurahia, lakini nina furaha kubwa leo ya kupromoti kwa upe tena kofia yangu hii ya Jasmine. Hii ni Jasmine Hat. Kama nilivyokuwa nikisema, Jasmine Hat jamani inapendeza. Na mimi ni vazi langu kuu. Jasmine Hat inapendeza hata pale unapomechisha na vazi lako. Kwa mfano leo hii mimi niko katika ile vazi rasmi la mama dress, lakini tayari juu nina Jasmine Hat. Na kama nilivyosema mimi ni mbunifu, utaniona niko katika ubunifu wa hereni, niko katika ubunifu wa cheni, niko katika ubunifu wa bangili. Vyote hivi vimetokana na vitambaa ambavyo nimemechi nilivyovaa mimi mwenyewe. Hii ni gauni ambayo nimeibuni mimi mwenyewe. Ni gauni nzuri sana, ni gauni pana, ni gauni ya kitenge, ni gauni ambayo inakubalika mahali popote pale, unaweza ukaivaa gauni hii na ukaenjoy. Basi leo mimi niko katika bustani yangu nzuri, nyumbani kwangu na familia yangu nikifurahia umri wangu umeenda kidogo, lakini namshukuru Mungu bado niko na nguvu, bado niko najitambua, bado niko najikubali, bado niko najielewa, na bado nina hari mpya ya kuweza kuendelea kulisukuma gurudumu la maisha yangu. Basi ninasema asante sana kwa kuniangalia na ninashukuru sana kwa kujua kwamba leo mimi ni happy birthday yangu, yaani ni kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa, nikiwa nimetimiza miaka fulani, lakini ni ya kiutu uzima fulani. Nashukuru kwa vile najitambua. Jamani, ninawakubali sana na ninawapenda sana watazamaji wangu ambao mmekuwa mkinifuatilia katika machapisho yangu mbalimbali ya mitandao yangu ya kijamii, katika machapisho ya Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube. Nimeona basi ni share na nyinyi katika siku hii nzuri ya kufurahia siku yangu ya kumbukizi ya kuzaliwa. Basi kama unavyonijua mimi ni mkurugenzi wa Teta New Brand, lakini leo niko kimama zaidi, leo niko kinyumbani zaidi katika kuadhimisha miaka yangu kadhaa ambayo Mungu ameniruzuku ya kufurahi pamoja nawe. Basi sina la kuongea zaidi ya kusema asanteni sana. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia machapisho yangu mbalimbali katika mitandao yangu ya kijamii. Tuendelee kuwa pamoja ili muweze kuona ubunifu wangu wa kila namna. Kama leo mnavyoweza kuona ubunifu wangu wa gauni mama. Hili ni gauni zuri sana ambalo nimelibuni mimi mwenyewe. Ni gauni kubwa sana, ni gauni ambalo unalivaa katika nyakati yoyote ile. Unaweza kuona ni gauni zuri la kiheshima ambalo huwezi kujihofu wakati umevaa. Unaweza kuona ni gauni zuri sana ambalo nimelibuni mimi mwenyewe likienda sambamba kabisa na Jasmine Hat ambazo nimekuwa nikizipromote katika mitandao yangu ya kijamii. Basi ninashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia mimi mama yenu, mjasiriamali wa kujitegemea wa Teta New Brand. Nipo hapa Kibaha Misugusugu, karibu kabisa na Checkpoint. Ninasema asanteni sana jamani, nawatakia kila laheri, hata wale ambao tumetimiza pamoja katika tarehe ya leo kuadhimisha pamoja, ninawatakia kila laheri katika ulimwengu mzima huu. Ninasema asanteni sana tena, ninawapenda kweli kweli. Mwa, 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 mwa. Bye bye.